Mgombea ubunge wa jimbo la Siha kupitia chama cha wananchi CUF mkoani Kilimanjaro, Daudi Ntuyehabi ameuawa na wananchi baada ya kudaiwa kumchoma mwenzake kisu Abdul Mohamed wakati akiamua ugomvi wa mgombea ubunge huyo na kijana mwingine waliyekuwa wakidaiana fedha kwenye sehemu ya kuuza vinywaji maarufu kwa jina la Grocery. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha tukio hilo ambalo limetokea katika kijiji cha Kilingi, wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro, na kusema kwamba watu 8 wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kujichukulia sheria mkononi kwa kumshambulia mgombea ubunge huyo na kumsababishia kifo hicho.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linafanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa Daudi Wilbard Ntuyehabi ambaye alikuwa akigombea ubunge kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF jimbo la Siha na watu waliojichukulia sheria mkononi. Mauaji hayo yametokea Oktoba 7 majira saa 1:30 usiku katika kijiji cha Kilingi, Sanya Juu, wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Tukio hilo la kujichukulia sheria mkononi limetokea baada ya Daudi Wilbard Ntuyehabi ambaye kwa sasa ni marehemu kumchoma kwa kisu tumboni na kusababisha utumbo kutoka nje wa ndugu Abdul Isa Mohamed, mkazi wa Kilingi, kata Sanya Juu. Inadaiwa sababu zilizopelekea Abdul Isa Mohamed kuchoma kwa kisu, ambaye bado anaendelea na matibabu hospitalini, ni kitendo chake cha kwenda kuamulia ugomvi uliozuka kati ya Daudi Wilbard Ntuyehabi marehemu na Hamad Isa Mohamed wakati wakinywa pombe kwenye grocery, na sababu za ugomvi wao ilitokana na kudaiana fedha. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watu 8 kwa tuhuma za kujichukulia sheria mkononi kwa kumshambulia Daudi Wilbard Ntuyehabi hadi kusababisha kifo. Watu hao ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi ni Hamadi Isa Mohamed, Alfonsi Kinyaha, Riziki Amedius, Frank Paulo Rutindi, Shedrack Emmanuel, Jeremia Mkondo, Zainabu Elisha na Isa Mohamed. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linaendelea kutoa wito na kukemea tabia ya baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi, kwani mara nyingi imekuwa ikisababisha madhara makubwa kama haya yaliyotokea katika tukio hili.
Baada ya tukio hilo, AyoTV pamoja na millardayo.com imezungumza na msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Siha ambaye amesema kwamba kampeni za urais na udiwani zitaendelea, lakini za ubunge zitasitishwa hadi pale itakapotangazwa tena.
Kampeni zitaendelea kwa ajili ya uchaguzi wa rais na madiwani, ila uchaguzi wa ubunge utasitishwa mpaka hapo tarehe ya tangazo itapotangazwa tena. Ndio.
Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.